Tulia jamani.
So
Tulia na kuomba utulie.
Tayari Mungu yuko hapa.
Tulia. Ningeomba utulie.
Everybody must be here. Everybody who is in this mission must be here.
Tulieni jamani.
Sababu lazima waongezwe nguvu ya kuweza kupigana na mapepo katika hii dunia.
Wanangu, Wanangu mtulie.
That's why the star imewaleta papa hapa. And still wataletwa wengi. Yes, hello hello guys, once again tunasema karibu sana siku ya leo. It's another day that the Lord has made, na tunashukuru sana kwa uhai, na tunasema Mungu ametuonyesha tena, ametupa nafasi nyingine, lazima tushukuru na tuseme azidi kupewa sifa na utukufu. Natumai pia mlipo mko salama, mko salama salmini, Mungu amewalinda, na natumai pia wengi wanaona miujiza kwa sababu the response that we are getting of the miracles zinazidi kutufurahisha sana na sana na sana. Na mjue as we were elevated hapa kwa ground, pia nyinyi as Holy Battalion mmekuwa elevated. Ile ngozi ya kwanza ishatoka, sasa mmepata kupata ngozi mpya, si ndio? So tunafurahia sana, tukiunuka tunaunuka pia na familia yetu. So leo ni siku nyingine, tunasema Mungu azidi kuwa nyanyi, Mungu azidi kuwalinda katika Kila kunya.
Mungu azidi kuwa nyanya.
Unajua huyu kichwa yake kwangi mzuri. Kijana, unataka kiboko.
Mungu azidi kuwa nyanya.
Nimesema Mungu azidi kuwaongoza.
Nasema Mungu azidi kuwa nyanya.
Akula bana. Wewe unaniekelea.
Chunga mdomo wako ukiongelea Mungu.
Mimi nimesema Mungu azidi kuangalia.
Unaona ashakasirika. Tutandikwa radi.
Kuangalia. So thank you very much guys. Anyway, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing and commenting katika hii channel ya Mark Sena, na pia kuna channel ya Man Jonte. Mwende pale, you like, share, comment, subscribe kila wakati, tusonge pamoja. Na kwa wageni ambayo wanazidi kuingia, tunasema karibu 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 kabisa, kwa sababu hapa ukiingia, basi nafasi yako ya kupata maisha bora utaipata papa hapa.
Wao pia wanafuata nyota.
Hao pia wanafuata nyota au kwa ndege mzee.
Unajua hii mambo imekuwa maarufu sana. Hata sasa wana nini ndege, watu wanapanda ndege.
Kabisa.
Kufuata hiyo nyota.
Yeah.
Hey.
So God is really doing an amazing job. You can remember sisi kama Team Battalion penye tumetoka, tunasema ni shukrani sana. Pia wacha nimpatie Mr. Jonte nafasi aweze kusema mawili matatu.
Hello, hello beautiful people. It's a new day, it's a new day. Kama kawaida tunasema ni shukran kwa Mwenyezi Mungu for being able to see this day, because there are a lot of people who are not able to see this day, but if you are able to see this day, then it's a blessing, something very big in life. Tunasema tunasonga mbele, tunakanyaga mguu, tunasonga, yeah? Tuliwaambia one day, one time things are going to kuwa moto moto hapa.
Yes.
All we want for you is to trust us, unaona? Because hapa mbele mambo yanaenda kukua ile vile walisema things are very better. Hiyo imbe naimbanga things are very better in the land of paradise.
Na sasa una smile na mimi.
Things are very better.
Si uimbe tu.
Things are very better. Things will be better.
Exactly.
Things are going to be better. And dalili inaonyesha things are very better. We have passed through hardship. And I know some are coming.
Yeah.
But as we go on, we also gain more power.
Yeah.
Itafika point yenye mission ikikuja tunafanya tu vwa. Imeenda.
Umeenda.
Itafika point we are going to live our lives.
Yeah.
Unaona? We are going to panda ngazi tukisonga, yeah?
Yeah.
Tunapanda ngazi tukisonga. Na wewe wanasemanga if you are going for a trip and you are seeing as if that trip is long, ulale, you'll miss out of the things of the road, si ndio?
Yeah. Yeah.
Utalala uone kuna mazuri, good animals, good things. Watu wasimame maybe hata wabai chakula, wewe vile umelala wakuache hapo, watu waende juu, wewe umelala.
Umelala. Yeah.
Unaona? If you are traveling and you're seeing the journey is long, just sit, enjoy the journey, yeah? Enjoy the hardship of the journey. Hiyo umeona unaangalia hivi unaona huoni kitu nje.
Yeah.
Enjoy the hardship of the journey. Turn to your friend. Mnaweza kuwa mnapiga story fulani deadly sana hadi unapata something good in that person you are working with. In short, what I'm trying to say is this journey that we began, a lot of people have left, obstacles have come, watu wametuharibia jina mahali, things have gone In wrong ways, in every possible way, but we have kept on moving.
Yeah. Very sad.
A lot of people walishuka hii gari yetu. Wengi sana. Na wengi wanataka kuipanda, na ndio uipande lazima uikimbize hadi uifikie ndio upande tena, kwa sababu si tushaenda. Unaona?
Yeah.
Si tushaenda. So let me tell you one thing. A journey of 1,000 miles starts with one step.
One Exactly.
But you don't take those steps uchoke kabla hata hujafika the 1,000 miles useme I'm not going forward. Unaona? Who knows? Maybe the big deal was not even the 1,000 steps. Maybe the big deal ilikuwa ipatikane kwa hiyo journey. Unaona? So wewe ukiamua ushuke ni sawa. Sisi tuta move on na wale tuta move on now. And we really appreciate them very big time. Eh?
Kabisa.
Mambo siku hizi ni mwecheche.
Mwecheche.
Mambo mwecheche.
Mwecheche.
Siku hizi najipata tu siyuko.
Uyuko.
Siyuko.
Alafu.
Kidogo kidogo nafanya hivi. Bo, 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 bo. Siyuko.
Alafu.
Niko lakini siyuko. Sijui kama unanielewa, niko lakini siyuko. Whoever is taking over this vessel right now in this human form, huyo hata atupi mkuki wangu.
Anatembea tu.
Anatembea nayo mkuki wangu.
Imagine.
Na mimi sijui.
Imagine. By the way, Mr. Jonte.
Au unasikianga aje bwana?
Imagine tukisema miracles happen, si ndio? Sasa mzee nimekuonyesha mguu wangu vile imefura. Kulikuwa na internal bleeding. Si ndio? And I am walking. Na mimi nalala tu na naamuka.
Na unatembea.
Na natembea. Na nafaa kuenda hospitali nishughulikiwe. But sasa mimi I am moving. Huyu akinyakuliwa mkuki inatoka. Anatembea tu. When it comes back to him being Jonte, nini anachukua? So is that not a miracle?
Of course it is.
It is helping me because hata nikienda kwa madaktari, nikiangalia story ya surgery, niliwaambia enyewe there are a lot of at stake, unaona? And I have to know if this surgery itanichukua a lot of time to heal. Wakaniambia aje itakuchukua some time because it's not something big. Ndio itakuchukua some time but not that much time. But hata si tunashangaa because according to what we are seeing, you can walk and it will not affect.
Imagine.
Unaona?
Is that not a miracle?
Is that not a miracle? Nikasema let me walk until this mission is over. If possible, I go after then. Unaona?
Ndio ushughulikiwe.
Because things that are happening here, yani hii new dawn yenye tunashinda tumeiba. Something is born. And when that thing is coming, being born,
From above.
Ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa.
So, umezungumzia jambo la maana sana. There are people who left na wakaona kwa sababu ya kupewa mambo ya fitina huko nje kwamba Man Jonte mara Mark Sena usizungumze nao. And now some of them are back, by the way.
Ni kwanza sijuangi mbona watu waongeangi na mimi. Mimi sijui nilikosea watu nini.
Jameni. So wanakuja na kusema kwamba walifungiwa, waliambiwa tusizungumze naye. Na anakuja akiwa na a lot of problems zenye zimemfanyikia, unaona? But sisi hapa kama Team Battalion hatufukuzangi mtu.
We welcome them, no matter what You did.
We welcome them. Hata kama unaanzia chini, utakuwa elevated na utarudishwa ile maisha yako ya kawaida. So the message ambayo pia niko nayo siku ya leo, it's about the star. Hii nyota some wataichukulia kama mzaha. Na hii nyota yenye inasafirisha hao watu inawasafirisha kwa sababu the presence of the Lord iliamua ya kwamba itakaa ndani yangu ili tuweze kujaza hawa watu nguvu. Ile nguvu tunapatiana hapa, it is not ati ni kitu imetoka kwa Mark Sena, ati ni kitu imetoka kwa Man Jonte. Unaona, hii ni kitu ambayo ni Mungu mwenyewe ako hapa. Ndio unaona mtu anatetemeka mpaka anasikia nguvu inamuishia. So for whoever ambaye hata tii amri, hata tii amri ya nyota, basi hapo ndio mtakuja kujionea. As we always
It's like this star, it is not ours. We do not choose that hii star enda kwa huyu. This star goes, it chooses a person. Na itakaa hapo hadi uamue kuifuata. And it will give you the idea that it wants you to follow it.
If you ignore the star, it is It is your own wanting.
Consequences.
Unaona?
Your own wanting.
Sisi na acha tu nikwambie, we do not have the power to tell the star go to this person, go to the no. The star chosen a person.
Exactly.
And wewe relax.
Tulia kwanza.
And that star chooses a lot of people.
Yeah.
Unaona? But some ignore.
Some ignore.
Some ignore. That star is not ours.
It is not ours.
At all. Mimi hata kusema tu kweli. We heard of that star the first day it came.
Yeah.
Hapo ndo tuliiona, si ndio?
Yeah.
Wakasema wameelekezwa na nyota nini nini. Ndio tukaenda tukafanya research ya hiyo star, ya hiyo nyota.
Yeah.
Ndio tukajua the star chooses you.
Yeah.
It is everywhere in every time.
Yeah.
You have to follow it. You have to follow it.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Mtu anaweza sema hajaona star akidanganya, kumbe ameona.
Yeah.
Because there is a reason as to why we were told we are going to move with those people at the ground first.
Yeah.
Those people at the
Yapi ya leo tena jamani?
We Caleb.
Ni nini?
Mtusaidie jamani.
Ni nini nyinyi? Nini?
Wewe ni nani kwanza wewe?
Kale.
Nini?
Peru.
We Ruth.
Hawa ni nini?
Ni nini?
Jamani gani ya leo?
Hadi umetoa wig.
Ala le.
Ya leo gani yametokea?
Jamani, ni nini? Kwani nini inawaumiza?
Ni nyota.
Wapi?
Moto moto, mwili inachomeka yote.
Iko wapi?
Kuna nyota.
Kale.
Ni mwangaza.
Unaona sasa Kama ina blink.
Wewe.
Songa huko mbele. Songa huko mbele.
Ina blink.
Eh?
Songa na huko mbele.
Imetuongoza mpaka hapa.
Songa na huko, songa na huko mbele. Songa na huko mbele. Huko.
Chunga hapa miba.
Hapo, hapo sasa.
Chunga we, wacha kula ni nini?
Tusaidieni.
Ni nini? Haya, we. Ni nini hawa?
Hivi vile unaungua hivi kuna kitu. Vile unaungua hivi kuna kitu.
Ya, kwani hawa sasa? Sasa zimuwasaidie. Sasa angalia.
Tena jamani.
Wewe wacha kukimbilia wigi ya mtu. Utachafua.
Inachomeka moto moto.
Daktari, hiyo isitoke hapo.
Shikilia hiyo.
Ikitoka hapo moto yako hii inatengenezwa.
Ibebe mimi.
Eh.
Nini hawa?
Jamani.
Sasa we ni nyinyi, ni nyinyi, ni nini mko na ni nini shida yenu ni nini?
Unajua nyota lazima iwache kublink ndio watatulia.
Mwili inachomeka jamani, mtusaidie.
Ni nini unaona?
Nikuulize, hii nyota ushaiona mara ngapi na umeignore mara ngapi?
Sikuwa ni nini, sikuwa najua ni nini, imekuwa ikinitokelezea tu kila mara. Hata sijui ni nini ya nini, sijui.
Kwa hivyo sio mara ya kwanza.
Lakini wewe ukiona kitu ina blink hivyo sana inakumulika hivyo, una ignore ukisema hujui ni nini.
Siongee hapa kuna moto, nasikia joto.
Eh?
Wewe madamu ni nini wewe? Nini? Hata kuangalia anashindwa na kuangalia. Ni nini?
Kuna mwangaza hapa. Kuna mwangaza kwa wingi na kuna joto.
Unaona hii nyota wengi wanaiona wana ignore. And what people should understand is the presence of God is here. Alisema itatembea nami ili ikiongeza watu nguvu.
Fanya yapi na haya.
Na unajua Mungu ni zaidi ya watume.
Fanya unachotaka. Vaa kichwani ukipenda.
Mungu ni zaidi ya watume.
Si mambo yetu.
Vaa.
Na aliniambia kwamba kila mmoja lazima kuwe hapa. Wote ambao wako katika mission, they all must be here so that waongezwe nguvu na wazidishwe cheo.
Tulia mwanangu.
Nasikia sauti ya daktari.
They have to move to the next.
Naam,
They have to be elevated to the next dimension.
Fahamu vizuri. Tulia jamani.
So
Tulia na kuomba utulie.
Tayari Mungu yuko hapa.
Tulia. Ningeomba utulie.
Everybody must be here. Everybody who is in this mission must be here.
Tulieni jamani.
Sababu lazima waongezwe nguvu ya kuweza kupigana na mapepo katika hii dunia.
Wanangu, Wanangu mtulie.
That's why the star imewaleta papa hapa. And still wataletwa wengi. If you ignore the star, now this will be the consequences of ignoring the star. Everybody must be here.
Jamani, mulikataa kufuata nyota mara ya kwanza.
This is not only the consequences of not following the star. There are a lot of consequences.
Waliiona lakini wakakataa.
Ndiyo basi jamani, ilikuwa niko kusema.
There are a lot of consequences.
Waliona mara ya kwanza wakalikataa kulifuata.
A lot of things can happen. Why didn't you follow the star?
Jamani.
Mbona hukufuata nyota?
Why didn't you follow the star?
Hiyo mwangaza ni mingi aki. Ai, ah ah.
Mtulie.
Mbona hamkufuata nyota?
You are so lucky that this is the only thing that's happening to you.
Tukijua,
Mtulie jamani, kwa kuwa yale ambayo yanawaongoja hapa yale
The more you ignore the star, the more it leaves you.
Tutafanya kila kitu.
Let me answer you. Let me tell you one thing. If you ignore that star, it means that it's trying to derive every light power upon you, which means you are going to remain with the power of darkness in you.
No.
Any type of miracle that is done is going to be miracle from the power of darkness. So ignore that star at your own peril. Every miracle that happens to you is going to be out of darkness. Every miracle that you do is going to be out of darkness. Remember, the devil is also a healer. The devil is also prayerful. Dark magic reigns also.
Mtulie.
The more you ignore it, the more light is destroyed upon your life.
Mwanangu Ruth, tulia.
Come closer.
Be strong.
Hapa niko hapa.
Sogea, sogea. Sikilizeni mnachoambiwa tafadhali.
Ina maana imani yenyu iko chini.
Stand up.
Kama huwezi hisi nguvu za nyota, basi ina maana imani yako iko chini zaidi.
You are going to be punished dearly.
And right now as we are here, nahisi ya kwamba fake prophets wameanza kujitayarisha tayari kuanza kupeana nguvu kama jinsi kinavyotendeka hapa. They will manipulate you and make you believe that they also give powers.
Unaona mwenye anaongea?
God only works here. God uses this vessel over here. Kwa hivyo ningependa muwe makini sana. Wameanza kujitayarisha, wameanza kujipanga na kuonesha kwamba pia hao wanapeana nguvu. Be very careful.
Just tell us Just tell us what to do, please.
Number one, the more you struggle, the more you put in whatever struggles you're putting into your body. Remember, the fact that this power is overwhelming you means that there is something you are so far to go into. There is something big under you. So you cannot tell me that this power is overwhelming you. It's only a power from the star. It's only a directional star.
Iko kwa wingi. Siwezi hata ona vizuri, iko kwa wingi sana.
That's why I'm telling you the fact that this power is overwhelming you means there is a problem.
Please mnisaidie.
We will help you.
I will do anything.
Stand up. Gain your strength. Gain your strength. It will not overwhelm you if you are courageous enough for it. And if this power is overwhelming you, then the star has brought you here for more, which means that more is going to even kill you.
Sitaki kukufa. I don't want to die now.
Then stand up straight and embrace the power.
Mkuu. Mkuu.
I can see mko katika mission, Caleb na Ruth. Je, kuko vipi? Mipango yenyu ni gani? Simama kwa ujasiri.
Na tafadhali yale ambayo yanayoambiwa huyu muyatii.
Chin up.
Mkuu, ni kuwakumbusha tu.
Caleb,
Yes.
mipango yenyu ni gani katika mission ambayo mlipewa? Stand upright. Stand upright. I say stand upright.
Weka kichwa juu. Nasema weka kichwa juu.
Kuna mwangaza.
Chin up.
Imani yako iko chini kivipi? Mipango yako ni gani katika mission ambayo mlipewa?
Imekuwa shida, imekuwa tatizo, bado hatujaweza kufanikiwa, bado tunapigania mambo mengi kabisa na hatujaweza kujua shida iko wapi.
Ruth.
No.
Je, ulijua kwamba mama yenu ako uhai?
Ndio, daktari alituelezea.
Basi daktari, nafasi ni wako.
Mkuu,
Songa mbele.
Na haya malaika ya farasi basi ni yapi?
Nasema songa mbele.
Nimesonga mkuu. Leo jamaa, tafadhali yale makaa.
Songa.
Nipo mbele mkuu. Kila
Move forward and face them.
Nafasi ni yako.
Ah, wanangu hamjambo.
Jambo.
Kwanza ningependa kuwaonya hilo jambo ambalo mmelifanya msilifanye tena. Mmekataa wito wa mtu mwenye nguvu hata kunishinda mimi, ndiposa ambayo mmefika hapa, haya ambayo mmeyatendekea yakatokea. Basi siku nyingine mkayaona mwangaza na sauti kiwaita kuelekea mahali takatifu, tafadhali mkayafuate hivyo hivyo, mkakuje hapo. Mkakataa siku nyingine tena basi. Natumaini basi haya mumepata hapa ni kionjo, mtapata lile ambayo mimi nililipata hapa. Hata mimi hapa sina sauti, na kwa hivyo wito likitokea, tafadhali vijana wangu muyatii. Mungu sio mtu wa kucheza nayo hivi hivi tu. Hata mimi nimeacha uganga na natumaini hilo onyo mumelipokea. Siku nyingine mkaitwa, msikatae hata kidogo. Caleb, msikatae hata kidogo. Ruth, msikatae hata kidogo. Mlikataa, mlisema hayo basi sio mambo ya kuamini, ndiposa mkafika hapa kama una hema kama wanariadha. Ah, natumaini kwamba umu salama na tena mkuu, na tena ningependa kuwakumbusha kwamba msiogope hata kidogo, kwa kuwa mahali mnapofika hapa sasa kuna nguvu, nguvu ambayo itawasaidia kutatua yale shida ambayo yote mmekuwa mkiyapitia, nguvu ambayo itawafungulia njia yenu yote. Hata hapa mimi nimekuja hapa, nimekuja kutafuta nguvu na pia mzazi wenu, mama yenu mzazi bado ingali uhai. Nguvu zangu basi yanielekeza kwamba anajaribu kadri ya uwezo wake kuwafikia, ila haezi. Niliwaarifu kwamba hapo awali lile mwili ambao lilizikwa katika shamba lenu haliwezi akaruhusu mamako akarudi. Mnafaa kulifanya jambo basi kuliondoa lile mwili pale, bila basi ndugu lake babako kuleta tatizo lolote, kwa kuwa akigundua atakuchomoa lile mwili pale, basi hatakubali hata kidogo, kwa kuwa mali yake yote lipo katika lile mwili, wanaliabudu lile maiti. Na kwa hivyo mimi ningependa tu kuarifu kwamba ndiposa mama yenu mzazi basi akarudi mumuone tena kwa mara nyingine, mwende basi mkazikue lile mwili mkalipeleka kwenye kaburi, ndiposa mtakuwa huru. Mkuu.
Tosha.
Asante mkuu. Asante.
Natumai mmesikia mwili ambayo imezikwa katika boma lenu ambalo lilitumika kuwadanganya kwamba huyu ni mama yenu mzazi. Kwa hiyo miaka yote mmegundua kwamba kumbe mama yenu yuko hai na amefungiwa katika nchi ya nje, na inasemekana ya kwamba akija akivuka boda basi ataangamia. Mjitahidi, tutawaongoza na tutawasaidia, na kwa mara ya kwanza tena utapata kumwona mama yenu. Caleb, Step forward.
Eh? Tii mwanangu, tii.
Be quick.
Kasogea mbele jamani. Yale ambayo anasema basi yakafuate. Usikuwe kijana mtundu.
Now utajazwa nguvu na chochote kilichopangwa kikuangamize kitaondoka sasa hivi. Wote wana mipango mabaya katika maisha yako sasa hivi wameanza kuhisi joto na moto, wameanza kubeba virago vyao wakiondoka. Nipe mkono wako wa kulia.
Ai, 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 ai.
Yamekukuta na ya bado basi ingali. Nimekueleza tu utapata basi kilichomchomoa kanga manyoya mwanangu.
Simama. Yote uliopangiwa imeondoka. Njia zako basi zimefunguka.
Stay strong. Stay strong. Move closer.
Tena.
Jamani mwanangu, akikwambia hata piga magoti likalifuate. Fuata. Lao sivyo basi.
Bring your left hand. Understand that everything you're going to receive shall be your guide, always and forever. Remember to elevate whatever power you have been given. Remember, it also has consequences on the use that you are going to use upon. This is not only guidance, but protection for your body and spirit in whatever paths you may take, in whatever ways you want to go. You should understand it's going to clear up your visions. It is going to elevate your faith, your heart, your path. Accept and embrace it. Use it only for good. Remember, you will be watched by the owner of the power. Any misuse shall lead into consequences. Clear your path.
Ruth, step forward. Uko tayari? Kwanza ningependa kusema kwamba wacha mambo mengi. Stop doing a lot of things and focus with your life. Unanisikiza? Focus with your life. Kila kitu kizuri ambacho ulipangiwa kitakufuata, lakini ukizidi na mienendo mabaya, basi baraka yako itaondoka na itakwenda. I hope umenisikiza. Nipe mkono wako wa kulia. Chochote ulichopangiwa kibaya kinaondoka. Njia zako zinanyooka. Baraka yako tayari imekupata. You will receive happiness. Tayari huzuni umekwisha ondoka. Kwa saa hii unajazwa. Umepigana vita ili kuunganisha familia yako tena. Basi mtaungana na mtaishi kwa amani. Mama yenyu atakuja, tutawaongoza. Mwili ambayo ilizikwa katika shamba lenyu, mwende na itolewe. Ningeomba usimame.
Ikitolewa basi mtakuwa mmemfungulia mama yenu. Jikaze.
Move forward. The power that you have been given is elevating your faith and vision. All paths shall be clear. All words shall be clear. All visions shall be clear. You will bring understanding into yourself. Whatever darknesses and blockages may reach your life, you will have the strength and power to fight each and every one of them. But remember, misuse of this great power brings consequences. You need to understand it, embrace it. You need to bond with it, to be able to understand on how to use it.
Simama. Muendelee na kazi nzuri ambayo mnafanya. Nyota ambayo iliwaongoza hapa basi ndio itawasindikiza. Ningependa mbebe virago vyenyu.
And don't let it wait. It is ready to lead you back.
Anza kuondoka.
Mkuu.
Wewe uko na kierere wewe.
Mkuu, kuna jambo lingine muhimu ningependa kukueleza. Nilirudi katika kikao letu la wazee pale. Giza tororo limetujaa kwa kuwa nguvu limetuishia, hakuna mwanga. Lakini nilipoketi pale nikizungumza nao basi kama kiongozi wao, wote wakanieleza kuwa wamekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikiwasumbua sana.
Kesho kuja na huyo mzee.
Na cha kushangaza ni wote wazee hawa saba, ndoto ilikuwa sawa kabisa, wote walikuwa na ndoto sawa.
Kesho Wakuje.
Naam, nitawaleta mkuu.
Naam.
Sina swali lingine.
Yes, nyota imeenda kuleta mwingine. We will be waiting. We will be waiting. Mzee, acha sisi tuondoke.
Sawa.
Haya.
Okay.
Wewe twende.